Kuna ukurasa mkiusoma, na napenda niwatajie ukurasa ili wote tujue kwa nini inatakiwa huyu mama tumpigie makofi na vigelegele na nderemo, tofauti na wabunge walio wengi. Ni ukurasa wa 20. Ukurasa wa 20 mimi nimetoa kwa kifupi mchango wangu mimi binafsi ambao nilikuwa nimeahidi wakati nagombea ubunge kwamba sikuja kwa ajili ya kutafuta nini kinapatikana kwenye ubunge. Nilikuja kufanya utumishi, na katika kufanya utumishi huu hata mimi nakuja kufanya nitakachoweza kufanya kwa kutumia rasilimali zangu binafsi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ukurasa ule, mchango binafsi wa mheshimiwa mbunge kwa miaka 4 tumeweka pale, na kwa kila mwaka ukiangalia 2021 nimetumia milioni 103, 2022 milioni 107, 2023 milioni 102 na 2024, na namba inaendelea kusoma mpaka sasa tuko 106. Kwa ujumla wangu kama mbunge, fedha binafsi zangu mimi ambazo zimeingia katika kuchangia maendeleo ya mji wa Njombe ni milioni 420. Na ndugu zangu, tunasema mambo lazima yasemwe kwa uwazi, kwa sababu lazima mbunge ujitofautishe na wengine, na hasa wale wenye matamanio ya ubunge. Yaani usitamani ubunge kwa dhania kwamba ni kwenda tu kufanya ubunge na kupata posho. Ubunge wa kweli ni kwenda kukusanya posho yako na kugawa kwa wananchi kupitia miradi mbalimbali. Kwa hiyo nipenda nichukue nafasi hii vile vile kutambua mchango mkubwa ambao sio mimi peke yangu, mimi na mke wangu na familia yangu ambao tumeufanya, na nakuomba mama usimame akupigie makofi, kwa sababu maswali yakiwa mengi zinaweza zikaishia milioni 20, lakini tumefika 100, na hili ni kisio la chini. Lazima tuseme ukweli, ni kisio la chini. Ukifanya ligi ya mpira ambayo tumekuwa tukiifanya kwa miaka yote ya ubunge, ligi ya mpira ya jimbo huwezi kutumia chini ya milioni 30, ligi hasa. Bado hujakwenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu kikubwa. Ukienda kwenye ilani ya chama kulikuwa na barabara 100 za kujengwa kwa lami. Hazijengwi siku moja, lakini katika barabara 100 barabara 14 zilichaguliwa. Katika barabara 14, moja ya barabara ilikuwa ni barabara ya Itoni Msitu iingizwe kwenye mpango wa lami. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Barabara hii ilikuwa ijengwe kwa miaka 2 ikamilike, na ujenzi wake kwa hali ambayo sio ya kawaida ulianza kwa haraka sana. Kwa hali ambayo sio ya kawaida, fidia ililipwa kwa haraka sana. Kuna maeneo mpaka leo wabunge wanalalamika wananchi wao hawajalipwa fidia, lakini barabara ile fidia katika barabara nzima imelipwa isipokuwa eneo dogo tu pale Kitulila na kidogo maeneo ya Uwemba ambao kuna mabadiliko. Kwa hiyo tumeangaliwa kwa jicho tofauti na jicho la pekee na serikali ya awamu ya 6 kwenye ujenzi wa hii barabara. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya, kwa kipindi cha mwaka mmoja barabara hii mkandarasi hayupo site. Hajaondoka site, lakini hafanyi kazi. Na nitoe sababu, kwa sababu tusiwe tunawaza, na kuna watu wanawaza kwamba barabara hii imetelekezwa, na nimewasikia wengine wanasema imetelekezwa. Barabara hii haijatelekezwa. Ndugu zangu, sote ni mashahidi. Kajana tulikuwa na mvua zisizo za kawaida. Tulikuwa na mvua nyingi sana. Wana Njombe, Njombe mjini hatukuziona sana hizo mvua na madhara yake kwenye maeneo yetu. Mvua hizo wenzetu wa Kibiti, wenzetu wa Lindi, wenzetu wa Mafia, wenzetu wa Pwani, maji yalikuwa yako kwenye mapaa ya nyumba. Walikuwa hawana maisha tena. Serikali ilifanya maamuzi kwamba ni vizuri tukawasaidia wananchi wenzetu. Miradi mingine ya barabara Ambako hawana tatizo kubwa, ni bora kwanza ikapunguzwa kasi ili vifaa na fedha zielekezwe kutatua tatizo la maisha ya Watanzania. Kwa ndugu zangu, barabara hiyo ilisimama kwa sababu hizo, sio kwa kutelekezwa, ni kwa sababu ilionekana rasilimali ziende kusaidia maeneo ambayo yamekuwa ni hatari. Huwezi kuanza kuomba msaada nje wakati una uwezo wa kujisaidia. Kwa sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais na Waziri wa Ujenzi kwa sababu ametuhakikishia kwamba sasa kwenye kipindi hiki fedha zitaletwa. Lakini na sisi tumekuwa makini, hatupendi mkandarasi aingie aanze kufukua barabara alafu isitumike. Kwa hiyo hatuoni sababu kujenga barabara wakati wa mvua. Kwa hiyo tuna uhakika mvua zikiisha, mkandarasi huyu ataanza kazi, ataendelea na kazi. Kwa kipindi hiki, jambo ambalo tumeiomba serikali ni kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wa Njombe, wasafirishaji wa Njombe, wananchi wanaotumia barabara hayatasimama wakati wa kifuku hiki. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kupeana taarifa. Inapotokea barabara imefunga, tupeane taarifa, serikali ipo, tutaitaka iende ikatatue changamoto hiyo kwa haraka. Ndugu zangu, niliona niliongelea hilo la barabara. Kwa hiyo kwenye barabara kwa ujumla wake ukichanganya hela zote hizo ni bilioni 134 ndani ya mkoa wa Njombe. Sasa nimalizie kwa kutoa summary ya mwisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkurugenzi hapa ametuambia kwamba tumepokea karibu bilioni 27. Ni pesa nyingi sana. Lakini yeye ameongelea pesa ambazo zimeingia kwenye mifumo kwa maana ya miradi ya elimu, afya, kilimo na hasa upande wa mifugo, ndio tunapata mapesa yote haya. Lakini tukiangalia miradi yote ambayo Njombe tumeipata, tukianza kuangalia maji, tumeongelea mambo ya umeme hapa, na kwenye hiki kitabu tumeonyesha tumepata kiasi gani zimeingia katika miradi ya maji, kiasi gani zimeingia katika miradi. Kwa mfano, miradi ya barabara peke yake kwenye kipindi hiki tumekuwa na bilioni 14, bilioni 14. Miradi ya nishati vijijini ya kuunganisha tunaita REA awamu ya tatu mzunguko wa pili tumekuwa na bilioni 9.9. Lakini tumekuwa na miradi ya kuongezea kwenye mitaa mbalimbali bilioni 1.1.